Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nipata kwa Biologist Andrew bana. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana na notification kubonyeza alama ya kengele. Itakalo sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinazokuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumjibu mama mzazi wa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mama mzazi wa Diamondplatnumz bana, Bi Sandra kama vile anamsupport sana mwanadada Mange Kimambi juu ya Mange Kimambi kueneza hizi taarifa za kusema kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa na Diamondplatnumz na kuahidi ya kwamba atahakikisha Zuchu anaachwa na Diamondplatnumz, kwa maana kwamba Zuchu lazima aachike na Diamond na kuondoka hapo Wasafi kurudi kwa Zanzibar kwenda kuishi maisha hayo ambayo alikuwa anaishi kipindi fulani, kwa maana kwamba anatamani kumuona mwanadada Zuchu akiwa anaishi maisha ya kupauka kama vile zamani venye ambavyo alivyokuwa mwanadada huyu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi ilionekana kama vile alimkosha sana mama mzazi wa Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, na ndio hichi ambacho kimemwibua mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, na kusema kwamba hakuna mtu ambaye anapenda kuona mwanaye akipitia mateso, hakuna mtu ambaye anapenda kumuona mwanaye akipitia manyanyaso. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kiukweli wewe kama mama na una mtoto, kiukweli naomba uachane na huyo mshenzi ambaye anazungumza vitu kwa mitandao ya kijamii vya uchochezi ambavyo vinasababisha kupelekea kuleta mitafaruku na migongano kwa mitandao ya kijamii. Sisi kama watu wazima ni bora lingekuwa letu moja katika swala zima la kuongoza hawa watoto zetu kuliko wewe kuonekana kwamba kama vile unamuunga mkono mtu ambaye ana wachafua hawa watoto zetu ili wasiwe pamoja. Mimi sifagilii kuonekana kwamba Zuchu yupo karibu na Diamond bana katika swala zima la mahusiano. Hata mimi pia ni mtu ambaye huwa anapinga sana kusikia kwamba Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano, lakini kitu ambacho mimi nazungumza ni kwamba Zuchu ni muhimili hivi sasa pale Wasafi, kwa maana kwamba ana mashabiki ambao tayari anao ambao wanaifuatilia Wasafi kwa ujumla. Sasa endapo kama Zuchu ataondoka pale Wasafi, unahisi kwamba Diamondplatnumz peke yake kwa sasa hivi ataweza kweli kuendesha ili gurudumu la Wasafi bila uwepo wa Zuchu ambaye hivi sasa amekuwa na jina kubwa? Hebu waache watoto bana, hata kama sio katika mahusiano basi waendeshe tu hizi kazi zao, shughuli zao za kibiashara ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba wanapopata wao kipato hata sisi wazazi tunanufaika kupitia hicho kipato ambacho wao wanapata. Sasa endapo kama unamuunga mkono mtu ambaye anaendelea kuchafua ili watu wagombane, basi hata mimi pia nitaona kwamba huenda hata haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuwa ni kweli, kwa sababu nimekuwa nikisikia maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba wewe umekuwa ni mstari wa mbele wa kumchukia Zuchu, ya kwamba hutaki kumuona akiwa na Diamondplatnumz katika swala zima la mahusiano. Japokuwa haya yote ambayo nilikuwa nayasikia nilikuwa nikiyapuuzia kuonekana kwamba labda tu watu wamekuwa wakitengeneza. Sasa kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa, basi huenda nikaamini ya kwamba hiko ambacho kinaendelea kuwa wewe naye pia ni mstari wa mbele wa kusupport haya mambo ya kwamba Zuchu aachike kwa Diamond ili arudi Zanzibar, kwa maana kwamba Zuchu aiache Wasafi, ukihisi ya kwamba labda sisi tunamloga Diamondplatnumz ili tuweze kujipatia kipato, au labda sijui sisi tuna maisha magumu labda ili Zuchu achukue pesa kwa Diamondplatnumz alete kwangu. Ukweli ni kwamba Diamondplatnumz hakuwahi kunipa hata mia yake, na mimi pesa ambazo napata ni kutoka kwa mwanangu, na nikiamini ya kwamba Zuchu anafanya kazi Wasafi, kwa maana kwamba ana asilimia zake za pesa ambazo anapewa, na ndio hizo ambazo mimi nazipata. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba sijui mimi nakula pesa za Diamond, sijui mimi namloga Diamondplatnumz na Zuchu ili aendelee kumpenda Zuchu, basi tuendelee kujipatia kipato. Hayo mambo mimi sina, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na mimi ni mtu mzima bana, siwezi kuzungumza kitu cha uongo, sihusiki chochote kile kuhusiana na masuala ya kishirikina. Mimi ninachoamini ya kwamba mwanangu Zuchu yupo kwa Diamond katika swala zima la kupambania ndoto zake, na mimi ndio mtu ambaye nimempeleka pale kwa Diamond ili aweze kupambania ndoto zake. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, kiukweli hata mimi yananishangaza, na hiki ambacho nimekisikia siku ya jana kiukweli pia kimeniweka mdomo wazi kuamini ya kwamba huenda kawa labda hata wewe una support ya mambo ya mimi kuonekana ya kwamba natakiwa sijui nikae mbali na Diamond, sijui mimi namloga Diamond ili ampende Zuchu. Mimi nitafanyaje haya mambo? Kiukweli sijui uchawi, sijui ushirikina tokea udogo wangu. Kwa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kiukweli yanazidi kuniumiza, na endapo kama ataendelea haya basi mimi sitosita sasa kwenda kumfanya Zuchu pale aondoke pale Wasafi, basi ili mbaki kwa amani, kwa maana kwamba huenda ikawa labda Zuchu anavuruga amani ya pale Wasafi, na ndio maana mmekuwa kila siku mkizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile hamtaki Zuchu awepo na Diamond Platnumz. Kwa hiki ambacho kinaendelea kiukweli mimi sijakipenda. Haya ni maneno ambayo amezungumza mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, legend ya unguli wa muziki, ameondoka taarabu kwa visiwani Zanzibar baada ya kuona mwanadada Mange Kimambi sasa jitihada zake za kuachisha Ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz na mwanadada Zuchu au kuachisha ule ukaribu wa Diamond Platnumz na Zuchu zinakaribia, na kuona kwamba sasa haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii ni bora nisiafumbie macho nizungumze, kwa sababu hata mamake na Diamond naye pia amekuwa ni mstari wa mbele katika swala zima la kumuunga mkono pia mwanadada Mange Kimambi ili Diamond Platnumz aachane na mwanadada Zuchu, ule ukaribu wao ni tukio ambalo for sure limeendelea kumake headline na kumuumiza sana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa mpaka kufikia hatua kuzungumza kwa mitandao ya kijamii, japokuwa kulikuwa na picha ambazo zinaenea siku kadhaa zilizopita za mama yake na Zuchu. Hapa namzungumzia Bibi Khadija Kopa bwana, alionekana akiwa nyumbani kwa kina Diamond Platnumz akiwa na dada yake na Diamond Esma Platnumz akiwa na paka Ina, na watu kusema kwamba huenda labda tofauti zao wamezimaliza, kumbe haya mambo bado yanaendelea bana. Kwa maana mama mzazi wa Diamond Platnumz bana hataki kumuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond, huku ikionekana kwamba Diamond amepangiwa mwanamke wa kuoa na mama yake mzazi. Hapa namzungumzia mama Dangote aka Bi Sandra, na yeye pia kuonekana kama vile anaweka uzio hivi, na hii ni kutokana na hiki ambacho kinaripotiwa kuelezwa kwamba Zuchu amekuwa akimloga Diamond Platnumz akishirikiana na mama yake, ni maneno ambayo ameyazungumza mwanadada dada wa taifa Mange Kimambi bwana. Ndio maana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa ameona aliact juu hiki na kuweka wazi juu ya haya ambayo anaendelea kusema kwamba au si kwa lolote katika swala zima la Diamond Platnumz na Zuchu, kitu ambacho nafahamu Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake na wala hakuna mahusiano, naye pia anatamani sana Zuchu aendelee kuwa bosi, I mean mfanyakazi wa bosi wake Diamond Platnumz juu ya haya ambayo anaendelea, kwa sababu amechoka kuzungumziwa kwa mitandao ya kijamii, tena kuzungumziwa vibaya kila siku kwa mitandao ya kijamii ni kitu ambacho for sure yeye kinamkwaza sana, tukio ambalo anaendelea kumake headline na kutrend kinoma noma na kuzua mijadala mingi sana baada ya mama mzazi wa Zuchu kuzungumza kauli kama hiyo, kumwambia ukweli mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii, baada ya kuonekana mama mzazi wa Diamond Platnumz anamuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kwenye jitihada zake za kumwachanisha Diamond Platnumz na Zuchu, ule ukaribu akiamini kwamba analogwa na Zuchu pamoja na mama yake, tukio ambalo linaendelea kutrend sana. Nadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz na Mange Kimambi cha kuachanisha Diamond Platnumz na Zuchu, unahisi kwamba ni kitu kizuri kweli na unatamani Zuchu aendelee kubaki pale Wasafi akiwa na mahusiano na Diamond Platnumz, au awe mfanyakazi wa Diamond, au naye pia unaungana na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mamake na Diamond Platnumz kutengeneza mazingira ya Zuchu kuondoka pale Wasafi? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. Hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu kwamba bana, mwisho ya update ndio mwanzo nyingine kazi ambazo zilikuwa na trend Bio Media. Mwisho naomba ni kwenda kusana nasi kubonyeza neno subscribe, pia unaweza kutana notification kubonyeza alama ya kengele itakale sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zilikuwa na trend Bio Media kwa wakati. Maana this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update.